الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط ويتحقق العدل بين المخلوقين، وجعل لهم خلفاء يخلفونهم من بعد أممهم علما وعملا، فكانوا هداة مهتدين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، ليحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى falaqad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika tarehe 15 mwezi wa 11 Shawwal mwaka 1444 Hijrian, sawia na tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 Miladia, tukiwa katika silsila kwenye silsila ya hotuba zetu tulizochangulia kuzitoa, hasa khutba yetu ya leo yafuata silsila ya khutba ya Eidul Fitri al-Mubarak niliyozungumza. Usitoe picha ya muungano lakini undani ukawa ni farakano. Tukaieleza vizuri, wakaelewa wenye kutaka haki na wasotaka haki ni wao na Mungu wao. Tukatoa khutba ya pili Ijumaa iliyopita chini ya inwan Mufti kifikihi na kisheria. Tukazungumza aliyozungumza, nikiwa kwa uhakika ulimwengu mzima aman na Kenya yetu hasa wako walopulika na wakafahamu, kinyume na hayo ndivyo na Mungu wao. Khutba yetu ya leo, huyu ndiye kadhi. Khutba yetu ya leo, huyu ndiye kadhi. Na waomba munipulike vizuri, nikiwa nimeshika vikaratasi hivi, nikiitakidi na faidi mimi kwa kuvishika hivi vikaratasi, kwa kuandama amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotuambia, kwa amri ya kumwajihi aliyemwajihi na akikusudia sote, qayyidul ilma bilkitaba, ifungeni elimu kwa kuiandika. Ndio nami kila ninacho hukiandika. Kwa hivyo navithamini sana hivi vikaratasi nilivyovishika, kwa sababu naifunga elimu kwa kuiandika, nsisahau, na nitakalolisema inshallah musisahau. Waislamu watukufu, huyu ndiye kadhi. Sikia vizuri. Kwanza tuangalie taarifun wa maana alqadhi fi mu'jami almaani aljami'. Alqadhi ni nani? Kwa kuweka kasri adhad, alqadhi ni wingi wa qudhaa, ule aliyetegemezewa jukumu la jambo. Lifasli alkhusumati baina nnas fiqhiyan, kwa kupambanua husuma kati ya watu kwa upande wa kifikihi. Alqadhi ni jina la aliyefanya kitendo ilochopoka kwenye fi'li ya qadha Yaqdhi qadaan fahuwa qadhin, kwa maana huwa almansubu li fadhi nizaati, ametegemezewa kuchasua na kupambanua na kuweka wazi mivutano na tofauti. Fiili amri yake ni iqdhi, hukumu, weka wazi mambo, silihisha, amrisha, usia. Ukisema qadha Allahu amran, itakuja kwa maana anfadha, amepitisha. Kwenye 22 Suratul Isra, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, itasimama kwenye maana amara, ameamrisha, wa waswa, na amehusia, wa hakama, na amehukumu. Kwa hivyo kila hakimu na kila kadhi lazima awe na mwelekeo wa kuamrisha, wa kuhusia, wa kuhukumu. Qadha shay'a pia inakuja kwa maana ukisema qadha shay'a, qaddarahu, amelikadiria, swanaahu, amelifanya, akmalahu, amelikamilisha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, faqadhahunna sab'a samawatin fi yawmain, Fussilat aya 12. Kwa maana kakadiria, katengeneza, kakamilisha ujenzi na uumbaji wa mbingu saba katika siku mbili. Ufafanuzi uko kwenye Suratul Fussilat kwenye mwanzo wa aya mpaka pale kusudio. Mwenyezi Mungu akisema thumma qadha ajala, ni kwa maana anfadha, qaddara, amekadiria muda, kumkadiria mtu. Akisema Mwenyezi Mungu liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, hii ni aya ya 44 katika Suratul Anfal, itakuwa kwa maana hayo hayo, qaddarahu, sanaahu, akmalahu. Akisema waqadaina ilayhi dhalika al-amr, Al-Hijri 66, yazuia kwenye maana hayo hayo. Na hapa kusema waqadaina ilayhi dhalika al-amr, ablaghahu iya, amelifikisha hilo jambo kwa kumkidhia. Ntabih. Kwa hivyo itakuwa alqadhi kadhi man yaqdhi baina nnasi bihukmi shar'i, ni yule aliyehukumu kati ya watu kwa hukumu ya sharia. Wa huwa fil fiqhi alislami, alqadhi katika fikhi ya Kiislamu, shakhsun wuliya alqadha, ni mtu aliyepewa jukumu la kuhukumu, la kupatanisha, la kukata mizozo. Liyahkuma baina almutanazi'aini, ahukumu kati ya wawili waliotatizana, awil mutanazi'ina, ama wengi waliozozana, wifqan lishariati alislamia, ikiafiki sharia ya Kiislamu. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, walqada'u min amali rusuli, qadha kuhukumu ni katika matendo ya mitume, wa rasuli lislami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia ni katika matendo wa mtume wa Uislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhukumu ni katika matendo ya mitume, ni katika matendo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahibi risalati alkhatimati wadaima, mwenye risala ya mwisho na mwenye risala ya daima. Risala yake ni ya mwisho, haji mtume kwa risala, Na ni ya daima, itaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Sikia wanafikihi wetu wanavyosema na ulama wetu, kama kana ma'muran bid'awati wat-tabligh, kama alivyokuwa mtume ameamrishwa kulingania na kufikisha, kana ma'muran bilhukmi walfasli fil khusumat, amekuwa hivyo hivyo ameamrishwa kuhukumu na kupambanua kati ya husuma. Nina husuma na mtu, watu wana husuma, kadhi analo jukumu la kupatanisha husuma hizo. Na imepatikana katika Qur'ani tukufu, fi ghairi ma ayatin ma yushiru ila dhalika, kwa isiyokuwa aya yenye kushiria hiyo. Mfano neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fahkum bainahum bima anzala Allah, kuambiwa hukumu kati yako kati yao kwa kile alichoteremsha Mungu, kwa maana hukumu kwa Qur'ani. Wala tattabi' ahwaahum, usifuate hawa zao, kwa sababu ukiwa kiongozi, ukiwa kadhi, waweza ukashawishiwa na walioko pembeni. Mungu akwambia usifuate hawa zao, angalia utimafu wa sharia, angalia kutimia kwa sharia na uangalie kukamilika kwa sharia. Wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alhaqi, usifuate hawa zao kwa haki iliyokujilia wewe. Ni 48 Suratul Maida. Intabih, sikizeni vizuri ndugu zangu katika imani. Hukmu ya qadhi ni fardhu kifayatin biijma'i ulama, ni faradhi ya kutosheleza kwa ijma'i ya wanavyoni, na ijma' ni moja katika masadiru tashri' al-arba. Kukipatikana hukmu ya kinyume cha fardhu kifaya, itakavyokuwa niko tayari kuandama. Lengo letu sisi ni usawa. Ni nini maana ya alqadha? Ma maana alqadai fil Islam? Ni nini maana ya kuhukumu katika Uislamu? Ningeliwaomba munipulike vizuri ili musitoke mukawa na vikao amezungumzwa kadhi leo kama alivyozungumzwa katika khutba mufti fulani na naibu wa mufti fulani. Na mpaka sasa mimi insha Allahu taala niko katika kuangalia lile ambalo litakuwa la sawa biidhnillahi alkarim, watawfiqu min Allahi tabaraka fi ula. Sasa ili musitoke mkasema leo ni chief kadhi na kadhi, kama mulivyosema kwenye vikao vyenu, amegongwa mufti akatajwa kwa jina na akagongwa naibu wa mufti akatajwa kwa jina, mkikusudia naibu wa mufti wa Kisauni kwa jumla. Acheni fitna. Ni nini maana ya alqada'u fil Islam? Alqada'u huwa alfaslu baina an-nas, kuhukumu. Hii alqada'u ni kupambanua kati ya watu. Intabi fil khusumati, katika uchesi. Kumepatikana uchesi, kadhi awe ataweka wazi. Sasa muna haki kwenda kwa kadhi, sema kuna uchesi fulani tuataka upambanue, badala ya kikao kuzidisha uchesi wa fitna. Hasman litadai, kwa kukata kila mwenye kudai. Venye kudai mvengi katika ulimwengu wetu. Wa qat'an bin nizai, na kukata mizozo. Sikiliza kadhi kwa mujibu wa vitabu. Bil ahkami shar'iyya, tena kwa hukumu za kisheria. Ukate yote hayo kwa hukumu za kisheria. Almutlaqati min alkitabi was sunna, sharia iliyokotwa na kuchukuliwa katika Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu watukufu, waqad warada ayatun wa ahadithun, zimepatikana aya nyingi na ahadithi nyingi, tanassu ala mashru'iyyati alqadha, zilizonasa usharia wa kuhukumu, waluzumihi, Na kulazimika kwake hilo la kuhukumu. Wa min adillati sunna qawluhu sallallahu alayhi wasallam, katika dalili za sunna, katika dalili iliyoko kwenye sunna ni neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jalasa alqadhi, akikaa kadhi, lilhukmi, kwa ajili ya kuhukumu, ba'atha Allahu ilayhi malakaini yusaddidanihi, Mungu humtumia malaika wawili wa kumsilihisha yeye. Fa idha adala, akifanya uadilifu kwenye hiko kikao cha kuhukumu, aqama, watabaki kukaa. Wa injara, akifanya upochofu, akifanya kupinduka, ima kwa kufuata hawa za watu na kufuata watu wake wanaomsukuma, araja watarakahu, hupanda wakamwacha yeye pale pale. Nani ambaye alikuwa kadhi wa kwanza katika vitabu vyetu vya sharia? Waqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam awwala qadhin fil islam, hakika amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye kadhi wa kwanza katika Uislamu. Yaqdhi baina almutanazi'ina, akihukumu kati ya wenye kuteta. Wa walla ghairahu ala alqadai, Mtume akawatawalisha wengine juu ya jukumu la kuhukumu. Kama qadha alkhulafa ar-rashidun, kama makhalifa waongofu jinsi walivyohukumu, walivyotukua vyeo vya ukadhi na kuhukumu. Kadhi manake ni uongozi. Min ba'dihi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wallaul qudata, pia wao wakawatawalisha makadhi kila katika kipembe cha dunia, na wakawa ramani yao ni ramani ya Mtume katika kuhukumu, bila ya ujauri, bila ya kibri, bila ya mikao, bila ya mizozo, bila kuchukanana, bila ya yote ambayo twayaona katika akhiri zamani yetu. Ndugu katika imani, masharuti ni mengi, lakini katika jumla masharuti lazimu yafaao kupatikana kwa kadhi ni al-aqlu, awe na akili. Kinyume chake mwajua hatafaa kuwa kadhi. Al-hurriya, na neno la al-hurriya hapa nimelipata kwenye maana kullu shay'in fakhirin, kila jambo la fahari. Wa huwa al-fi'lu al-hasanu, nalo hurriya ni kutenda kitendo kizuri, kwa sababu al-ahraru minan nasi akhyaruhum wa afadiluhum, walo huru katika watu ni wale wabora wao na wale wenye fadhila kwao. Na mtu akiwa huria hafungiki kwa kifungo cha mtu. Mtu akiwa huria kwa haki huiangalia haki kwa uhuru aliopewa na Mola wake Azza wa Jalla. Ukijipa utumwa kwa kuwataka kuandama tu, huu ndiye kiongozi wangu, anifanyi yalo atakalo talifanya, mpaka ukapinduka na miongozo ya sawa, si huria. Siku zote hukumu zako zitakuwa ni hukumu za kuridhi watu, si hukumu za kuridhi Mungu wa watu. Intabihu, alislam, Uislam, qadhi awe ni Muislamu, na qadhi akiwa ni Muislamu, Waislamu kutafaa vende vahukumiwe na qadhi Muislamu wenye masharti husika ninayoendelea kuyazungumza. Salamatul hawas, awe hisia zake husika zote, alhawasul khamsu ziko barabara, huona vizuri. Hata akishika kitabu cha fiqhi ataka kutoa hukumu, aangalia maandiko vizuri sana. Mashikio husikia ambiwalo katika hukumu. Tumeelewana sana. Alhawasul khams Yajulikana wazi, ambao miongoni mwa muhimu katika hisia tano ni hilo la kuona, kwa sababu vitabu vataka kutazamwa. Ni hilo la kusikia, kesi atakayoisikia. Sikiliza vizuri, sitoi kitu chochote katika kichwa changu. Hamna shida kwa kuwa matukano ni mengi sana katika mtandao kwa hotuba iliyopita. Hamna shida, hakuna shida. Lililo la sawa nalitaka, lisilo la sawa haki ya Mungu mimi ndaliandama. Mwanafunzi wangu mmoja tu, Mungu amjazie khairi, sintaji jina, mwanafunzi mwenye ikhlasi na mimi, kaniandikia message tu, ustadh, kwenye aya fasatadhkuruna ma aqulu lakum, na liko sikuvaa miwani hapa, kipiga dole likapiga kwenye lamu, badala fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun, kaandika lamu, akaniwahi hapo hapo na hapo hapo karekebisha kabisa. Ndivyo namna tunavyotaka. Mafhum? Twende. Al-adalatu, awe mwadilifu kadhi, asiangalie upande mmoja, wala sitazame mwanamume amenijilia mbele ndiye tampa haki, mwanamke akose haki. Mwanamke akija mbele na vilio vyake tampa haki, ninkoseshe haki. Awe mwadilifu. Al-ijtihadu, yale yale niliyosema, kwa sababu nilipozungumza al-mufti yastahiqu an yakuna mujtahidan, ikawa cheo cha almujtahid walmufti zaingiliana. Almufti yastahiqu an yakuna faqihan, ikawa lazima awe na fiqhi. Kisha walotuambia almufti walqadhi bimaana wahida, mufti na qadhi kwa maana moja, wakasema hivi: mufti atatoa hukumu kwa kutoa fatwa, qadhi aipitishe hukumu kwa sababu ana as-sulta at-tanfidhia, ana power za kupitisha mambo. Alikuwa waziwazi inshallah. Al-ijtihadu, awe na ijtihad, kwa hivyo pia awe ana sifa za mujtahid wa kupakua pakua mambo. Adhukuratu, tena awe mwanamume. Hatutaki kadhi awe mwanamke, kwa sababu kadhi akiwa mwanamke kwa upungufu wake na mapungufu yatazidi. Waislamu watukufu, ma hiya hikmatu mashru'iyati alqadha, ni ipi hekima ya kuwekwa sharia ya kuhukumu? Na tukisema kuhukumu, kadhi kuhukumu, sharia, hekima ya kuwekwa sharia ya kuhukumu. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, sharaa Allahu azza wa jalla alqadaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharia ya kuhukumu. Nisikizeni vizuri ndugu zangu, mimi naitakidi ya kwamba katika mkusanyiko huu wako wawili watatu wana insaf na hawatabadilisha maneno yangu, na hata kama takosea ni nao ambao watanipa udhuru, isipokuwa wenye nao hao wataondoka na walio nao. Twende Waislamu watukufu, sharia ya kuwekwa hili la kuhukumu, ulama wetu wasema sharaa Allahu azza wa jalla alqadaa, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka ameweka sharia ya kuhukumu. Limadha? Lihifdhi alhuquq, kwa ajili ya kuhifadhi haki. Pana haki zataka kuhifadhiwa, zisende kwa stahiki, zibaki kwa mwenye kustahiki. Kadhi hilo jukumu lake. Wa iqamati aladli, na kusimama uadilifu, kusimamisha uadilifu. Leo hatuna usawa ndugu zanguni. Mwenye sawa hupo kwa usawa, asokuwa na sawa ndiye apewa usawa. Haki hufanywa batili, batili hufanywa haki. Mstahiki wa jambo hapati jambo, asostahiki jambo ndiye apate jambo. Hakadha. Na ukiyataka katika ufafanuzi sana, A'lamul Muwaqqi'in juzu ya 4, kitabun qayyimun kwa upande wa fiqhi lilalimi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Utakuja kuona haya mabadiliko namna yalivyo. Muongo ndiye mkweli na mkweli ndiye muongo kwenye wakati tulionao.
Wa fasli alkhusumat, na kadhi jukumu yake ni kupambanua na kuweka wazi husuma, uchesi ulioko, walmunazaati, na jambo linalochechewa. Kuna watu huchechea mambo si yao, ndipo kila kitu kikawekwa ala bayinatin min al-amri. Ndugu zangu katika imani, angalieni usawa, msiziangalie sura zangu, na kama nsawa fa minallahi, kama si sawa niko tayari kurudia yote niliyosema. Wallahi ala ruusil ashhad, mbele ya watu, kama nilivyozungumza mbele ya watu, hata sitojali hilo akipenda Mwenyezi Mungu. Wala kusema hivi sisemi ni ujasiri wa kiburi kama wanicha watu, ama kujifanya ni msomi mno, hasha wakalla. Niliwaambia wama utitum min alilmi illa qalila, na hii wama utitum min alilmi illa qalila, waingia mamajesteri hapo, waingia madoktora, waingia wote wenye viwango vya juu, wote wamesinangwa kwenye aya hii wama utitum min alilmi illa qalila. A'udhu billahi min alfakhri wa a'udhu billahi min alghatrasati walkibri wa a'udhu billahi min arriyai wa a'udhu billahi min as-sum'a. Ya rabbal alamin, wewe ndiwe mpenzi wa haki, unaowapenda wenye haki. Hatukusudii kujionyesha wala kujikusudia kwamba kuwa tuna elimu mno, wala yote niliyosema sina niliyokusudia direct, nimezungumza kwa jumla. Mwenye kujitia ndani mwenyewe, I don't care, nimewambia mwenye kujitia ni yeye mwenyewe na mwenye kujitoa ni yeye mwenyewe. Hii ni tiba tunayoipata katika Qur'ani yetu tukufu. Wasiyanatil anfusi, qadhi awe na jukumu la kuhifadhi nafsi, nafsi zihifadhiwe kwa sababu yake kadhi. Wal a'radhi, na hishma zihifadhiwe. Na leo twavundiana hishma kweli kweli. Kiongozi kama kadhi afaa achunge hishma za watu kwa kuwaonya wenye kuvundia watu heshima. Wal amwali, na kuhifadhi mali. Sikilizeni vizuri, tunaenlenga huyu ndiye kadhi. Waislamu watukufu, ikiwa mambo yataenda kinamna hiyo, itakuwa hili la ukadhi ni amana kubwa sana. Ukadhi ni amana kubwa sana, na ikiwa ukadhi ni amana kubwa sana, fala budda an yakuna alqadhi aminun, hana budi kadhi awe mwaminifu sana. Hana budi kadhi awe mwaminifu sana. Yoyote atakayekuwa kadhi, yoyote atakayekuwa kadhi, hadha huwa gharadhi wa maqsadi wa ma'rabi, ndio kusudio langu Waislamu watukufu. Haya, Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha sailun kulla ra'in amma star'ahu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumuuliza kila mchunga kile alichopewa kukichunga. Wal qadhi min dhimnihi, na qadhi ni katika jumla huyu. Nini maana hili neno? Kwa maana mu'tamanun wa mas'ulun, ni mwenye kuaminiwa na ni mwenye kuulizwa. Amman hum tahta mas'uliyatihi, wale ambao wako chini ya umasulia wake. Ataulizwa siku ya Kiyama. Ataulizwa nini? Hafidha am dhayaa, amehifadhi hayo ama amepoteza. Sawaan qama biwajibihi ahsana qiyamin, sawa asimame kwa wajibu wake kisimamo kizuri, au ahmala, ama awe atapuza. Fa in ahsana falahul husna, akifanya vizuri basi ana malipo mazuri. Wa in asaa falahul iqab, akifanya makosa ana mateso. Maneno waziwazi, na ni hadithi aliyoipokea Ibn Hibban katika sahihi yake. Waislamu watukufu, Abi Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man waliya alqadaa, mwenye kupewa jukumu la kuhukumu qadhi, au ju'ila qadiyan baina nnas, ama akafanywa kadhi kati ya watu. Wal ahadithu Bijumlatiha fi targhibi wat-tarhib lilimam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. Man waliya alqadaa, yoyote aliyepewa jukumu la ukadhi kuhukumu, au ju'ila qadhiyan, ama akafanywa qadhi, tabih, faqad dhubiha bighairi sikin, hakika mtu huyo amechinjwa kwa chengine kisichokuwa kisu. Allahu akbar. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wal lafdhu lahu wal Hakim qal hadithun sahihul isnad. Sitaki nshereheshe, mwache Ibn Hajar al-Asqalani atufanyie sherhe yake katika neno hili, mwenye kupewa jukumu la ukadhi amechinjwa kwa chengine kisichokuwa kisu. Mal maqsudu maana qawlihi, Ibn Hajar al-Asqalani asema maana neno lake dhubiha bighairi sikin, amechinjwa kwa kisichokuwa kisu, kwa chengine kisichokuwa kisu. Anna dhabha bisikini, ni kwa kuwa kuchinjwa kwa kisu, mnyama akichinjwa kwa kisu, hili la kuchinjwa kwa kisu, yuhsalu bihi irahatu dhabiha, hupatikana kwa kuchinja kwa kisu, hupatikana kumparaha kile kichinjo, kile kilichochinjwa kupata raha. Bitajili izhaqi ruhiha, kwa kufanya haraka kumuua na kuitoa roho yake, kisu kikiwa ni kikali. Fa idha dhubihat bighairi sikinin, akichinjwa kwa chengine kisichokuwa kisu, fihi ta'dhibun laha, itakuwa kwenye kitendo hiko kumwadhibu ule mwenye kunchinja. Unchinje kwa panga, na panga liwe ni igango la kuvaiwa kuni, au sio? Unchinje hata kwa kisu, lakini kisu cha kuchukua cha kukatia vitunguu na karoti na vitu vingine, utandhalilisha tu mwenye kuchinjwa. Waislamu watukufu, wakila na kukasemwa, sikia kwa ulama, baada ya neno Ibn Hajar al-Asqalani kukasemwa, inna dhabha, hakika hili la kuchinja, lamma kana fi dhahiri al-urf, ilipokuwa kuchinja kwenye udhahiri wa ada, wa ghalibil adati bisikin, na mara nyingi huwa desturi kwa kisu. Ilipokuwa kuchinja kiada na desturi kwa kutumia kisu, sikia ulama wetu, adala sallallahu alayhi wasallam, akapindua maana Mtume sallallahu alayhi wasallam an dhahiri al-urfi wal adati, udhahiri wa ada na desturi, ila ghairi dhalika, akapeleka kwenye maana mengine. Vipi maana mengine? Ili kusema mwenye kupewa jukumu la kuhukumu kama kadhi amechinjwa kwa kisichokuwa kisu. Kapindua maana hapa Mtume, lesh liyulama, ili ipate kujulikana, anna muradahu, kwamba kusudio la Mtume sallallahu alayhi wasallam bihadha alqawli, kwa kauli hii, ma yukhafu alayhi, ni lile linalochelewa, lile linalotisha na kuogopewa, min halaki dinihi, kuiangamiza dini yake, duna halaki badanihi, bila kuangamia yeye. Kadhi akikubali kisha asitekeleze atakiwao, kuiangamiza dini yake na kuchefua maadili yatakiwao katika mujtama ya Kiislamu, si kwa maana atadhurika kwa kuchinjwa yeye. Hatutaki na makadhi wala hatutaki na nyama jaji yoyote wala haziliwi kamwe. Ni maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelenga ya kwamba ni kuiangamiza dini. Hadha huwa almaqsud, kama alivyotaja Al-Khattabi. Waheshimiwa Waislamu wapenda haki, Aisha asema, Bibi Aisha radhiallahu anha, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Asemaje? La ya'tiyanna 'ala alqadhi al'adli yawm alqiyama, itamjilia kadhi muadilifu, kadhi sawa, itamjilia siku ya kiyama, sa'atun saa yatamanna annahu lam yaqdi baina ithnaini fi tamratin qattu, atatamani kuwa asingekidhi na kuhukumu kati ya wawili hata kama kwa chende.
Makusudio nini? Makusudio hayana maana ya kwamba usiwe kadhi ikiwa ni stahiki, wala usiwe mufti ukiwa stahiki. Makusudio ni kuyaangalia haya tahadhari na mambo husika yatakiwao, isije ikawa kuangamia wewe na kuangamia watu. Hebu watu na waelewe na waache mikorogo ya akili ya kusema hapa hatuandami wala sivyo, pengine alosema ni kadhaa, huyo akili zake ni kadhaa, huyo akili zake ni kadhaa. Sikilizeni sana maandiko Waislamu watukufu. Wa lafdhul hadith, hebu tuangalie tamko la hadith. Asema Aisha, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yud'a alqadhi aladlu, ataitwa kadhi mwadilifu. Wewe nenda kinyume, hon kadhi mwadilifu ataitwa mambo yawe ni hivyo, asokuwa mwadilifu ya ilaha alalamin, ataitwa kadhi mwadilifu. Al-Imam al-Hafidh Zakiyuddin al-Mundhiri kwenye kifungu hiki al-qadhi al-adlu asema, kwa nini ataitwa kadhi mwadilifu? Li'annahu ya'rifu al-haqqa, kwa sababu yajua haki. Fahuwa mas'ulun akthara mimman la ya'rif, yeye ni mwenye kuulizwa zaidi kuliko yule ambaye hajui. Kisha akasema Mtume SAW sallam, fayalqa min shiddati alhisabi, apate kadhi mwadilifu uzito wa hisabu, ma yatamanna, awe hatatamani, annahu lam yaqdi baina ithnaini fi umri, awe atatamani ikiwa hakuhukumu kati ya wawili katika umri wake kabisa. Haya ni kutuonyesha sisi onyo na tahdidat ya kwamba na ukilitukua hili jukumu, chunga vizuri, hatari yake ni hiyo. Auf bin Malik radhiyallahu anhu na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, in shi'tum amba'ukum anil imara, mukitaka mimi tawapa habari ya uongozi. Sikia Mtume asema, Auf asema, Mtume asema mukitaka tawapa habari ya uongozi. Basi akasema maana yake akhbartukum an aqibati man yatawalla al-imara, tawaeleza mwisho wa mwenye kukubali uongozi haraka haraka. Kama vile nilivyosema, narudia tena, twataka wewe uwe mufti sama na watwaa, twataka wewe naibu wa mufti sama na watwaa. Si haraka, nimelirudia tena hilo neno ili murudie maneno pia. Lakini ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. In shi'tum amba'tukum anil imara, mukitaka tawaeleza kuhusu uongozi. Bas wama hiya, huyu asema fanadaitu bi'ala sauti, kanadi kwa sauti yangu ya juu. Wama hiya ya Rasulullah, uongozi ni nini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema intabihu, awwaluha malamatun, uongozi mwanzo wake ni lawama nyingi. Mashallah, ma maana hadha alqawl, ay lawmu nnasi, lawama za watu, in lam yakun hukmuhu ala hawahu, ikiwa hukumu yake hazikufuata matamanio yake. Wewe hukumu itakao ni ile unayoitaka kwa hawa zako. Kadhi akihukumu kinyume na utakavyo, basi itakuwa lawama. Moja. Wathaniha nadamatun, la pili ni majuto. Majuto gani? Annadmu ala tafriti bilhuquqi sa'ata alhisabi yawm alqiyama, kujuta juu ya kukiuka mpaka kwa haki saa ya siku ya kiyama. La tatu, adhabu yaumil qiyamati illa man adala, adhabu siku ya kiyama isipokuwa alofanya uadilifu. Sikiliza bwana akisema, wa kaifa ya'dilu ma qaribihi, he, kweli vipi mtu atafanya uadilifu pamoja na mtu karibu yake? Twayashuhudia alhamdulillah, mtu karibu yako utakuwa na ujasiri ufanye uadilifu? Umuone hu ndugu yangu mama na baba, lakini anavyofanya si sawa, utampinga, utamuunga? Ha, twayaona katika zama zetu. Hundu wangu anavyofanya si sawa, lakini akapata supporters kweli kweli. Huu ni nchuancha wangu, afanyavyo ni makosa, achimva chuva dini kisha achimva chuva sunna kisha. Na ndu wako huwezi kumwambia ufanyavyo si sawa, huwezi kumwambia, alaysa kadhalik. Na huu ni ukweli.
Lakini ukweli katika dini ni kuwa mwadilifu hata kwa mamako. Hapa mama amefanya makosa, itakuwa ndugu mkaregezi, mshindani, mutaghatris, mutakabbirun anil haq, ukawa huwezi wewe kumwambia. Bado ndugu zanguni katika imani, sote tuna upungufu wetu na sote tuna matatizo yetu. Ataweza kufanya usawa kati ya mtu na karaba yake? Hadithun rawahu al-Bazzaru wat-Tabrani fi al-Kabir wa ruwatuhu ruwatu sahih. Tumalize khutba yetu kwa vifungu vilivyobaki. Abi Huraira asema, sharikun la adri rafa'ahu au la, ni mshirika sijui ameuondosha hilo litakalotajwa amla. Al-imaratu awwaluha nadama, uongozi mwanzo wake ni majuto. Wa awsatuha gharama, katikati yake ni gharama. Wa akhiruha adhabun yawm al-qiyama, na mwisho wake ni adhabu siku ya kiyama. Tayib, akhtim khutbati, na hitimisha khutba yangu ya leo kwenye silsila ya khutba mbili zilizopita. Asikilizeni haya maneno yaliyozungumzwa na humshairi, na sikuyachukua yote, nimekatakata kwa kutukua yale ambayo ni muhimu. Na hitimisha khutba kwa huyu mshairi kusema, kam athimin shahida alhaqiqata, ni vangapi venye madhambi valovona uhakika. Innama katama shahadata mithla ma huwa abkamu, si jambo lingine, ameuficha ule ukweli na ushuhuda kama mfano wa yeye kuwa bubu. Vana madhambi mengi walouona uhakika wakawa mabubu, ni vahisani vangu, ndu zangu, mvatu vancha wangu. Endelea mshairi akasema, ana kaifa ardha dhulla walqadhi, vipi mimi nitaridhika udhila na kadhi qadha bil asfi, amehukumu kwa udhalimu, wa huwa ala aljaraimi yaftimu, na yeye kwa makosa akata, hakati makosa kwa kuondosha, akata yale makosa kwa kuzidi kuyafanya katika kule kudhulumu kwake. Kam hadama sarha biladi, kam haddama sarha biladihi qadhin qadha, mara ngapi amevunda ngome ya miji yake kadhi alohukumu, bidhulmi, kuhukumu kwa udhalimu, an amdin, kwa kukusudia, bima huwa yut'amu, tena kwa mambo ambao pia ni ya chakula chakuliwa, pia akahukumu kwa udhalimu. Endelea. Ma ahqara alqadhi, ni utwevu ulioje na udhaifu ulioje kwa kadhi. Addania, dhaifu, almurtashi, mwenye kula rushwa. Ma ahqara alqadhi alladhi huwa alqamu, ni udhaifu ulioje wa kadhi ambaye ni utungu, husababisha matungu kwa wenye kukosa haki zao kupawa wengine wasiostahiki kadhi. Endelea. Ma ahqara alqadhi alladhi, ni udhaifu ulioje wa kadhi ambaye yanzahu an, hujiepusha na nini, khatil huda, mstari wa uongofu wa usawa, wa likulli baghin yakhdumu, kila ambaye ni muovu mwenye kukeuka mpaka, yeye ndiye anayentumikia zaidi. Ya salam. Ma atfaha alqadhi alladhi, ni utwevu ulioje wa kadhi ambaye yusghi, anasikiza kwa kina, ila hamsi dasaisi, kwenye sauti za chini za fitna, laysa yarda'uhu damu, hakuna linalonrudisha hata damu. Fitna zikinjilia, hata kama utakuta mwagika damu, harudi nyuma kwa hilo. Subhana. Ma ahqara alqadhi, ni udhaifu ulioje wa kadhi, alladhi la yandamu, ambaye hajuti yeye, muwaju aqli, mpochofu wa akili, jahilun mutajahimu, mjinga ambaye saa zote ufurie tu, ukimuona uso wake hauna raha kwa sababu azitakazo yeye mwenyewe. Subhanallah. Endelea huyu mwenye kusema, lau yastati'u ash-sha'bu yatrudu qadhiya, lau sha'bi, vijana, lakini vijana kusudiwa vijana gani?
Vijana wenye mabadi ya usomi, vijana wetu wengi havana mabadi ya usomi, mvachu wakuvuchwa tu wako nyuma tu kana mbuzi wa udhihia, wapelekwapo hupelekwa, lakini hana rai wala hawezi kuchangia kitu chochote katika masala ya dini. Sikejeli, rudini musome, mukiandama muandame ala basiratin min alilm. Law yastati'u ash-sha'bu yatrudu qadiyan, lao sha'b itaweza kumfukuza kadhi mutalawiyan, ambaye amepotoka, lazaha siratul aqwamu, ingeng'ara barabara ambao ni ya msingi kabisa. Maliza mashairi yako mchungaji. Ma ahqara alqadhi, ni utwevu ulioje wa kadhi, Almulawitha lilqadha, alochefua hukumu, bilkidhbi, kwa uongo, warishwati, na kwa rushwa, hongo. Uwe nkadhi upewa hongo wewe na uwe utakubali. Kam huwa arkamu, mara ngapi kadhi ya aina hiyo huandika hayo. Yarju ridhaa adh-dhalimina wa ghayihim, ana matarajio ya kuwaridhisha madhalimu na upotofu wao. La yatakhasha min rabbihi wa yuqawimu, hana hofu wa kumhofu Mola wake, na amesimama kwa misingi mikali kwenye kuyatetea hayo. Qadhi alkhana yaqdhi alaina kullina, qadhi mwenye maneno machafu hutuhukumu kati yetu sote. Fi dhilli dhulmin, kwenye kivuli cha udhalimu. Qabdhatahu jahannamu, qabdha yake mwenye kumkabidhi kadhi huo ni jahannam. Nataka nisimame hapa kwa sababu nakala nyingine zingelimaliza wakati. Waislamu watukufu, nafunga khutba yangu ya kwanza kwa haya. Wallahi billahi tallahi, ikiwa mathalan umdanganye mtu umtoe kwenye sawa afuate lisilokuwa la sawa, mpaka kufuata lisilokuwa la sawa iwe itakuwa sababu ya mauti yake, wallahi mtu huyo ni gaidi mkubwa sana. Sio kustahiki sisi tuitwe magaidi tu peke yao. Sikilizeni vizuri sana. Mfano, umpotoe mtu akili mpaka umtoe pahala alipo, kutolewa vijana vijibarobaro wakenda kwenye makao kidanganyifu danganyifu, mpaka iwe sababu ya mauti yao. Kana haya yanayopitika munaoyaona katika wasailul ilam, hufa watu hao kuwa magaidi sana, kama alivyosema President Ruto. Si amesema ni ugaidi huo? Safi, nimenukuu. Aha, itakuwa halitoki kwenye ugaidi. Sikia vizuri sana, mimi nimeishika haki, uje uniliwaze uniliwaze kwa jambo la batili, mpaka niliache jambo la haki nishike jambo la batili, pengine iwe ni sababu ya kupata lolote, lakini ni khiana ya kielimu. Mfano, yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man ashara ila akhihi biamrin ya'lamu anna rushdahu fi ghairihi faqad khanahu, yoyote mwenye kumshiria ndugu yake Muislamu jambo na anajua kwamba usawa uko kwenye sehemu nyingine, huyo mtu amefanya khiana. Wallahu la yuhibbul khainin. Naweza kuambia matukano, kejeli, malesh haina wasiwasi, alitukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo mazito mazito kwenye khutba mbili zilizopita ya Eid na khutba ya Ijumaa, na hii itakuwa na yake. Lakini nakul watatuangalie kuwa ni haki, lakini ma huwa algharadhu alasasi, lengo la kimisingi ni kutia vumbi katika dunia ya kwamba haya yaliyosemwa ni maneno ya kejeli, ya kuvakejeli mafulani, na hakuna hapo point yoyote inaoshiria hiyo, ili yapate kufinikika haya ya kutaka kujua mufti wa uhakika ni nani, kadhi anastahiki kuwa na nini. Waona pengine watu watabainikiwa, watatuzushe jambo ili watu wawe mwelekeo wa mambo mengine yasaulike haya kimisingi. Ndugu zangu katika imani, kuweni huru katika kufuata ya haki, na bado silsila ya khutba hizi zitaendelea. Ijumaa inayofuata, Mungu akitupa hai na uzima, si wambii mada yake, mutaliona katika mitandao ya jamii Na nitakwenda kupitia kwa vitabu, na kusudio langu nalitaka haki. Ikiwa nimepata yatoka kwa Mungu, na ikiwa nimekosa ni mimi na ni chizi chizi na wasiwasi wa shetani, na Mungu ndiye mjuzi wa kujua usawa. Na muomba Mwenyezi Mungu atufanye wasawa katika dini hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.